Haleluya, mtu wa Mungu. Kifupi kabisa, nianze moja kwa moja kwa kusema tarehe 28 naenda kupiga kura ya ADHABU. Kiujumla nilijua nimeacha, naacha. Nimewahi kusema sipigi kura tena. Sasa ni kigeugeu, sina Roho Mtakatifu, nimepoa kiroho, nafanya mambo ya imani, mambo ya siasa. We sema unaloweza, lakini tarehe 28 mimi huyu niliyesema sipigi tena kura, tarehe 28 mwezi wa 10 2020 naenda kupiga kura ya ADHABU, ili na wakati mwingine pawepo na adabu tunaposhughulika na mambo katika jamii. Pawepo na adabu kuhusu Mungu, watu waweze kujua dunia sio mali ya shetani. Dunia sio mali ya shetani. Dunia sio mali ya waovu. Yaani waovu sio wenye mali, yani sio ndo wenye haki. Najua yako maandiko, yako maelezo mengi. Sisi ni wacha Mungu, ni wapitaji dunia na vyote vilivyo, mkuu wa ulimwengu, mkuu aliye kaimu ulimwengu, mkuu. Dunia ilipoumbwa hakuumbwa na shetani. Aliumbwa Adam, akawekwa juu ya vitu vyote. Adam ndiye aliyekuwa mkuu wa ulimwengu. Baada ya kudanganywa na shetani, shetani akapata nafasi ya kumtawala Adam. Adam huyu akijitambua, akarudi kwenye picha aliyoumbwa nayo. Bado Adam ndiye mtawala wa hii dunia, ndiyo mkuu. Hata Yerusalemu mpya haitakuwa mbinguni, itashuka hapa duniani. Kwa hiyo dunia nataka nipige kura ya ADHABU. Kura ya ADHABU inayoonyesha kwamba dunia, waovu sio mali yenu, sio nataka na mimi uongozi. Muwe na adabu mnapofanya maamuzi hasa yanayohusu kuabudu. Lakini pili, nataka nipige kura ya ADHABU ambayo hata kesho na kesho kutwa yeyote atakayekuwa akitafuta mamlaka ajue Tanzania ni nchi ya waungwana. Tanzania ni nchi ya waungwana. Unapotaka mamlaka fulani Tanzania, hata kama huku nyuma pesa ndizo zilikuwa zinakuweka kwenye mamlaka, lakini huku mbele kuanzia tu nyakati nyingi hapa zilizopita na hata wakati huu na wakati huu tunaoendea huku mbele kupata mamlaka fulani utapata kwa sababu umefanya nini nyuma. Sio unajua vipi kutukana, sio unajua vipi unajua mtu mwingine anasema kwa nini wanamfuata? Jiulize kwa nini nyimbo za uchi uchi za hawa vijana wanaoshinda uchi uchi na kuimba nyimbo za huwa nazini mara 3 kwa siku, na wapenzi 7, wengine nawaweka kifuani, wengine mgongoni, mimi ni mzinzi sana, maraya mimi silali, umaraya mimi ndo dili yangu, mimi mapenzi na yaniue. Kwa nini nyimbo zao zinasikilizwa sana? Ujue sehemu kubwa ya masera wanachotaka ni upumbavu. Wanachotaka ni upumbavu. Nchi ya Tanzania ni nchi ya waungwana. Kula naenda kupiga kura ya ADHABU. Tena sio mimi tu napiga hivi ninavyoongea, manake nataka niwaambie na waungwana wote kwenye nchi ya Tanzania, waungwana wote, wacha Mungu wote, nitaeleza hapa, wacha Mungu wote na waungwana wote wapige kura ya ADHABU kuonyesha Tanzania ni nchi ya waungwana. Sio kwa sababu yani unatukana matusi Ili upigiwe kura ya kwamba huyu ni jasiri kutukana matusi, haogopi. Katika moja ya wimbo nilisema kumtukana Magufuli ni kututukana Watanzania. Ngoja nikwambie, hatujamaanisha vitu vyote vilivyofanyika ni perfect. Hata mimi Mbarikiwa nimeongea mangapi ambayo tulikuwa tukionewa, unaonewa tu mahali hautimizi kusudi fulani kwa sababu ya ukwamishaji wa watendaji kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna wakati unahesabu wema wa mtu, upambanaji wa mtu, moyo wa mtu kuliko mambo anayokuwa amekwama. Lakini hata kama angekwama, kwa heshima, kuna mambo tu hajafanya sawa sawa, kwa heshima ya utawala wake na nafasi yake, si uwe na adabu basi kinywani, uwe na adabu tu, uwe na adabu. Wewe sema jamani, kuna upungufu 1, 2, 3. Sisi tukipata nafasi, haya tutakava hivi, haya tutakava hivi, haya. Sio kila wakati tu yani nataja kama kitoto fulani kichokora kilichoferi shule, kimekimbia shule, ni kichokora cha mitaani. Rais anatajwa kwa jina la fedhea, la dharau, anashushwa, mwovu sana huyu, huyu mwovu sana huyu, anajifanya mnyenyekevu, mwovu sana huyu. Naenda kupiga kura ya ADHABU ijulikane Tanzania ni nchi ya waungwana. Tatu, naenda kupiga kura ya ADHABU ijulikane Tanzania huwezi ukapata mamlaka kwa kuleta vurugu, kwa kupitia vurugu, kwa sababu hii nchi nani ampige nani? Waislamu, Wakristo wanaheshimiana, nani ampige nani? Kwa mfano mimi nimeongea hata jana kwenye ibada, nikasema ukitaka uone Wapentekosti ambao ni Wapentekosti hasa, kati ya Mroma, Muislamu na Mpentekosti, kwa anayeonekana kabisa ndivyo Pentekosti utakiwa kuwa. Mimi nimeongea kanisani kwenye ibada kwamba Mroma na Muislamu ndio Wapentekosti wanaofanana na Biblia. Waroma na Waislamu ndio Wapentekosti wanaofanana na Biblia. Kwa sababu cha kwanza kabisa Upentekosti, cha kwanza ni uvaaji na maadili. Uvaaji na maadili ndio cha kwanza kabisa ambacho kimesema watawatambua kwa matunda yenu, kwa matendo yenu, kwa muonekano wenu. Sasa katika moja ya mifano niliyoweka, nimeweka hivi. Hapa Mbeya hapa pana shule nyingi ambazo wamiliki wake ni Wapentekosti. Pana shule nyingi wamiliki wake ni Wapentekosti. Lakini unakuta hata wachungaji wa viongozi wa dini wa Pentekosti wanapeleka watoto kwenye shule ya Waroma St. Francis. Ukiuliza kwa nini, wanasema ile shule ina maadili sana. Uvaaji, ukaaji shuleni, tabia na nidhamu ya mtoto. Hapo nani Mpentekosti? Nani Mpentekosti? Basi hao Waroma ndio Wapentekosti. Kuna shule za Kiislamu nyingi. Mtu mmoja mmiliki wa shule ni Mpentekosti, niliongea naye. Sasa bwana, nimeenda Zanzibar, nimekuta shule ambayo inamilikiwa na Muislamu. Watoto wako pale wana nidhamu, wana adabu. Wana adabu wale watoto. Nikasema sasa mnashindwa nini Wapentekosti? Upentekosti nyie umo midomoni, umo midomoni. Kiujumla basi wale ndio Wapentekosti. Lakini tuchukue Muislamu anavyovaa. Chukua Muislamu anavyovaa Muislamu, mwanamke kwa mwanaume anavyovaa. Sidhani kama unaweza kukuta tu Muislamu anaenda msikitini kavaa suruali ni mlegezo hapa. Ni mwanaume kavaa suruali ni mlegezo, kachana nywele, kuweka nywele, kakata denge humu na minywele, utafikiri shetani imekaa hajachana, aidha amesuka. Uone kama kuna Muislamu anaweza akavaa hivyo. Ona kama kuna Muislamu mwanamke anaweza akavaa kisketi kinaonyesha mapaja, kinaonyesha skin tight ndani, Kinaonyesha nguo za ndani ndani, na akikaa hivi ametanua miguu hivi, akikaa hivi ametanua miguu, unakuta kabisa unaona frequency zote za ndani. Ukaone kama kuna Muislamu anaweza kwenda kanisani au anaweza kaenda mahali popote anapofanyia kazi, amevaa kisketi kifupi akitanua hivi, frequency zote za ndani zinaonekana. Uone kama kuna Muislamu aina hiyo. Muone kama kuna Muislamu mitaani humo anaweza kuvaa kisuruali kimebana makalio, kimebana makalio, kimechora miundombinu yote ya mwanamke. Uone kama kuna Muislamu huyo. Kama kuna Muislamu kweli kweli huyo. Ukisoma kwenye Biblia hii unaona uvaaji wanaovaa Waislamu ndio uvaaji aliopaswa kuvaa mtu anayetumia Biblia na ambaye amemaanisha sana kwa Mungu. Hapo utajua wewe Mpentekosti ni upi kati ya hao. Sasa kwenye nchi tunayoheshimiana na kutambuana wema bila kubaguana hivi, tunatambuana na kusifiana, kila mtu kwa jema analofanya, haonewi wivu kwa sababu sio dini yake, anasifiwa hadharani. Waislamu kwa Wakristo, wapagani na mtu yoyote ana dini ana dini. Ukiangalia Wachaga wako Mbeya, Wanyakyusa wako Uchagani, Wasukuma wako Uchagani, Wamasai wako Mbeya, Wamasai wako Tunduru, Wamasai wako, yani ni changanyikaneni, changanyikaneni. Huyu kawa Muislamu, Muislamu kawa anaitwa Mkristo, huyu Mchaga kawa Mundari, Mundari kawa Mhehe, Mhehe kawa Msukuma, Msukuma kawa. Hii Tanzania ukiamini utapata utawala kwa kuleta vurugu. Nani ampige nani? Nani ampige nani? Sasa tarehe 28 naenda kupiga kura ya adhabu. Hii clip itaendelea kuwepo siku nyingi, ili mtu mwingine yoyote mwenye mawazo hayo siku zote utakazoishi huo unajua hii nchi bado sana kuvurugwa, bado sana kuvurugwa, bado. Sasa naanza na jambo la kwanza ambalo ndio nazungumza sana. Nadhani Chadema kupigania makanisa yafungwe wakati wa korona Mangumashi, nadhani kwenu ilikuwa ni kiki. Kwenu ilikuwa ni kiki, na ndio maana mna kiburi sana, hamjatubu hata kidogo kwamba tulikuwa tunatafuta ni kiki. Nyie mnasema ni kiki, lakini kutoka kwenye mioyo yenu ulikuwa ni uhalisia, haikuwa kiki. Ndio maana hamjatubu. Na mimi nisema hata mungetubu kwenye uchaguzi huu, kwa kweli natakiwa muadhibiwe kwa zaidi ya miaka 5 ndipo tuwe tuwaone. Lakini kwa kuwa mmeonyesha kiburi, mmeonyesha kiburi kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2020. Basi mimi nasema hivi, adhabu yenu imeongezewa miaka. Chadema, adhabu yenu na ACT, adhabu yenu imeongezewa miaka hata 2025. Mkitubu bado hamtakuwa na nafasi kwenye nchi ya Tanzania. Sasa muamini msiamini, kufunga makanisa ambako mlikupigania hadharani, mkasema baadaye mkaanza kuonyesha hapana, mlikuwa mnatania, mlikuwa mnatafuta kiki ya kisiasa. Basi mnaadhibiwa ili na sisi tunaowaadhibu tufanye kiki, iwe kiki, iwe kiki ya kwamba na wakati mwingine mjue kiki tu, tafuteni kiki kwenye mambo mengine yote, acha kutafuta kiki kwenye kufunga ibada. Acha kutafuta kiki kwenye kufunga ibada. Leo hii Tanzania ni Daudi anayeenda kutawala mahali pa Sauli. Kanchi kadogo, dunia nzima inakaangalia kama moja ya nchi yenye akili kubwa kwa sababu ya kuto kufunga nyumba za ibada na kuamini katika Mungu. Nyewe mlifanya sarakasi za kila aina, za kila aina, mtafute nyumba za ibada zifungwe, na mumeamini kwenye matusi, kwa sababu wingi wa matusi na maneno ya mitaani ya kuwafurahisha masela, mmeishi aina ya watu waliomo wengi Tanzania ni wale wahuni wahuni, masela masela, wanaopenda maneno ya kitaa, maneno ya masela, maneno ya mtaani. Na viunganisha vyote pamoja kuambia Tanzania ni nchi ya waungwana.
Tanzania ndiyo taifa teule la Mungu. Tanzania ni Daudi anayekwenda kutawala mahali pa Sauli. Tanzania ni nchi iliyoonyesha akili duniani baada ya chura kurukaruka na kufukuza watu. Mwingine akasema, kwa nini sasa mlifunga shule? Hakuna shida yote kufunga shughuli zote, tatizo liko kufunga mahali pa ibada. Ilimshika adabu, ilimshika adabu. Na wakati mwingine, na hii sio kwa Chadema tu au ACT na mtu yoyote, hata kama uko CCM, kwa sababu mupo wengi ambao mlikuwa kinyume nyume, mnajivutavuta tu, mnajivutavuta tu. Ije itokee, pigia kelele, pigia kampeni, pigia debe. Kufunga chochote sio kufunga shughuli za ibada. Hii ni onyo hata kwa wewe ambao ulikuwa unavutavuta matako kwa chini, unavutavuta matako kwa chini, unasema ila kwa kweli wakikomaa Chadema, wakikomaa tufunge nyumba za ibada, tutajiokoa na corona. Na wewe iwe onyo, iwe onyo. Tatizo lolote linapotokea mahali popote, vizazi vyote vya Biblia hii, watu walikimbilia kwa Mungu, walikimbilia kwa Mungu. Inapigwa kura ya ADHABU, ya ADHABU. Unajua niliposema kura ya ADHABU, kwanza kuna tofauti kidogo na 2015. 2015 vyovyote ambavyo CCM walishinda, lakini tuliwaadhibu. CCM tuliwaadhibu. Waliona ile chuki na hasira ambayo tulikuwa nayo wananchi. Mimi hapa, mimi nilipigia CCM na nyumba yangu na watoto wangu wengi ambao wananifuata na kunitii, na watoto kama wawili watatu kanisani ambao walimpigia Magufuli. Walimpigia Magufuli, nao nilishangaa sana sana. Nyie mna roho gani nyie? 2015 Mungu alichagua kwa mapenzi yake, lakini hata tukiangalia nyuma Magufuli kulikuwa na historia ya wema. Kulikuwa na historia ya wema, kulikuwa na vitu akiongea vinaeleweka. Sio mtu tu anawaambia vifungu vya sheria tu, vifungu vya sheria. Anaulizwa na BBC, sasa wewe kuna jambo gani umewahi kufanya? Hapana, mimi niliokuwa nafanya ni vifungu vya sheria tu, sheria, vifungu vya sheria. We hela, hela si unapata hela. Unapata hela. Wananchi wana kero kila kona. Uliweka dawati mahali gani ambapo watu unatatua kero zao, unatatua kero zao? Kuna pesa ya jimbo, nilijenga hiki, nilijenga hiki, nikajenga hiki, nikajenga hiki, nikajenga hiki. Pesa yangu ya mfukoni nilifanya hiki, nilifanya hiki. Hapana hivyo, hapana. Mi vifungu vya sheria tu, vifungu. Nilicheka tu moja comment kwenye clip yangu moja, kwenye post yangu moja. Sema kwamba huyo akipita hata mwanaume kulala na mume wake lazima atafute kifungu cha sheria namba 30 cha mwaka 2001. Kiseme sasa kwa mujibu wa kifungu cha sheria. Tutafika wapi vifungu vya sheria, vifungu vya sheria? Tunataka kazi. Taka mtu anayejenga nchi, si unayejenga hoja. Jenga nchi brother. Jenga nchi. Nchi inatakiwa ijenge kwa kazi, sio kwa vifungu vya sheria. Wasemaji sana na waongeaji sana mara nyingi ni wale wavivu wa kazi na watu ambao kwenye maeneo ya kazi huwa hakuna kinachofanyika, ni ubishi tu, maneno tu mpaka muda unaisha. Nataka kazi. Tunakula kwa kazi, hatuli kwa vifungu vya sheria, hatuli kwa ufundi wa kuongea. Nataka ufahamu Tanzania ni nchi ya waungwana, Tanzania ni nchi ya wacha Mungu, Tanzania ni taifa teule la Mungu, sio taifa teule la Kikristo, taifa teule la Mungu. Wewe huoni Waislamu na Wakristo wanavyoheshimiana bwana? Sio taifa teule la Kikristo, unielewe lugha ninayoongea. Tanzania ni taifa teule la Mungu. Ndio maana unaweza ukaona mle Israeli kulikuwa na mashehe wakati ule, na walikuwa na ushirika tu mzuri na maamuzi ya watu wa Mungu wengine. Tanzania ni taifa teule la Mungu, sio taifa tu ambao unaweza ukachukua sera unakotaka kwa malengo fulani. Wewe hujui nyuma ya ugonjwa, nyuma ya ugonjwa kuna nguvu, kuna nguvu ya kumfanya mpinga Mungu, mpinga ibada, mpinga Kristo atawale. Korona gani? Wale wakubwa wenu wale, yeye anaumwa leo, baada ya siku mbili tatu yuko mtaani anapiga kampeni. Wale wakubwa wenu wale. Korona yenyewe imegrade ile korona imegrade. Kwa nini asiende karantini siku 14?
Hujaona tu, hujaona tu, hujaona tu, hujaona tu ni mipango tu fulani miovu mlio nayo. Hujaona tu ni mipango fulani miovu mlio nayo. Kwa hiyo imenuniwa tu, imenuniwa tu, imenuniwa, chura na nuniwa akimbiwi. Tarehe 28 mwezi wa 10 2020 naenda kupiga kura ya ADHABU. Lakini mwisho nikujulishe. Kwa nini? Kwa nini nimekuwa msemaji sana wakati huu? Kwanza niliahidi wakati ule wa corona, baada ya kupona hatari za kila namna. Mimi hapa mpaka sasa hivi uwezekano wa kutoka nje ya nchi na kurudi salama ni mdogo. Kama itatokea tu tutaangalia diplomasia huko mbele. Kwa sababu ya nyimbo zangu ilionekana na mchochea Magufuli kuwa na msimamo alionao, wakati naamini Magufuli hata kunijua, hata kusikia wimbo wangu, naamini hajawahi, naamini hanijui. YouTube wamefungia channel yangu iliyokuwa na video zaidi ya 700, zaidi ya 700, ambazo nyingi zilikuwa live. Nilikuwa natumia maelfu ya pesa kuzirusha humo. Fungia, wakisema haifuati masharti, haina maadili. Lakini naamini hata ichunguze video moja hadi nyingine, tulinganishe na video nyingine zilizomo YouTube zenye maudhui yale yale, maneno yale yale, tutayakuta video nyingi zina matusi, zina maneno machafu, zina maadili machafu, zimekiuka masharti mbali kuliko video zangu. Nachojua shida ilikuwa ni corona, kwamba nyimbo zangu hasa, kwa sababu waliokuwa wanaongea kinyume cha corona kwa kutumia Biblia, kwa kutumia ujasiri walionao, kina Msiba, kina Gwajima, walikuwa wengi tu, walikuwa wanaongea na kufanya tafiti za kina sana na kusema maneno magumu sana, lakini nahisi shida ni nyimbo. Kwamba nyimbo zilikuwa na uwezo wa kuleta ushawishi mkubwa wa watu kuelewa. Hivyo nimeingia kwenye ADHABU hiyo ambayo mimi nachojua haijaniumiza bali imenipaisha. Niliahidi kwamba nitahakikisha mpaka siku ya upigaji kura nimeonyesha hatari ya mpango wa Chadema. Hatari ya ule mpango. Nawaambieni, Tanzania ingefunga makanisa tu, ingefunga nyumba za ibada tu, yale matazamio ya Afrika tungekufa, maiti zingezagaa mitaani, tungekufa mara mbili ya utabiri ulivyokuwa, tungekufa zaidi ya utabiri. Tanzania ndiyo iliyogeuza kibao, imegeuza uelekeo wa mpango na kusudi ovu lililokuwa nyuma ya corona. Tanzania ndiyo imemulika Afrika, imemulika Afrika. Afrika imeona, unaona na wengine hao wanaanza maombi na wenyewe sasa wanaanza ni mibarakoa, lakini unaona wanajichanganya tu, sasa ni kuchanganya changanya changanya. Lakini Tanzania, ndio maana Tanzania inatazamwa kwa jicho gumu kwamba Daudi, hapa kuna wimbo unaimbwa duniani, Sauli kaua maelfu, Daudi kaua makumi elfu. Ndio maana nimeimba wimbo Tanzania Umeng'ara. Utausikia na kutazama kwa wakati wako. Kwa klipu ndefu sitaki niweke hapa. Umeng'ara na utang'ara Tanzania. Sasa huu ni wimbo wa wanawake ambao walikuwa wanaimba Daudi kaua makumi elfu, Daudi kaua makumi elfu, Sauli maelfu. Sasa Sauli anapoona anaona ni nini hiki isipokuwa ni utawala kwenda kwa Daudi. Mimi niseme tusiingie kwenye kukomoana. Mwenye akili ndiye kiongozi wa mwenzie. Tanzania imeonekana ina akili, ina akili Tanzania kuliko teknolojia na bara lolote. Tanzania ni moja nchi ilionekana ina akili, haijafuata mikumbo na kelele za wanaokimbia huko, hawajui hata kinachowakimbiza. Hizo ndo akili. Lakini pia imeandikwa, waovu hukimbia wasipokimbizwa, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba. Mithali 28 ile 1.
Kwa ni uhakika Tanzania imejaa haki. Imejaa haki, na ndio maana wengine walikimbia bila kujua kinachowakimbiza. Kimbizwa na hewa tu na maneno ya corona, yo yo corona, yo yo, Brazil anakufa milioni 20,000 kwa siku. Kila mtu funga milango, funga milango, au. Toa Mungu. Anko Magu akasema hapana, hapana mwe. Tayari ameonyesha akili. Sasa niliahidi kwa mpaka siku ya upigaji kura nitaongea hatari ya siasa za mikumbo na uhalisia wa siasa, uhalisia wa neno siasa. Wewe ambaye unasema si mchungaji na mhubiri kukemea wanasiasa, kukemea dhambi ni siasa. Unajua sasa hivi kinachoendelea duniani ni kwamba hakuna muovu. Yaani ukiwa muovu ingia kwenye siasa, tayari umepona, sababu hautaguswa. Ukikemewa uovu wako, huyo anayekukemea kwa nini kaingia kwenye siasa? Wachungaji, maaskofu, makatili wanaotapeli mali za watu, ukikemea ule utapeli, wanasema kifungu cha sheria na katiba kinasema. Yaani matapeli wa kidini kwa kujificha ili usikemee uovu wao ni kwenye katiba ya nchi na sheria. Wanasiasa ili usikemee uovu wao ni kuwa kwenye siasa, kwa sababu ukigusa uovu wake unafanya siasa. Sasa mimi ni security wa mbinguni, ni mlinzi. Mimi ni mlinzi wa ufalme wa Mungu, na nchi ya kwanza ninayoilinda ni Tanzania. Ndo nilimo, ndo Mungu alimonikutia humu, ndo Mungu alimoniweka humu. Mimi ni mlinzi wa nchi hii ya Tanzania, ni mlinzi, mimi ni mlinzi. Na kazi ya mlinzi ni kupiga kelele. Kwa nini naongea ongea? Mimi ni mlinzi. Mimi ni mlinzi. Kazi ya mlinzi sio kuwaomba maadui au kumuomba mwenye nyumba. Mwenye nyumba nakuomba nani, kuna wezi huku. Kuna kazi ya mlinzi ni kuwashughulikia wahalifu. Sasa wewe fanya uovu, tukanaga matusi, jifiche kwenye siasa, tusikukemee kwa sababu ni kujihusisha na siasa. Hiyo ni kazi ya mbwa bubu. Mbwa bubu, maaskofu, wachungaji, mbwa bubu. Mimi ni mbwa anayebweka. Mimi ni mlinzi. Ukija na uovu usikimbilii kwa mwenye nyumba, utafikiri mbwa za virabuni. Utafikiri mbwa za virabuni, unakimbilia kwa mwenye nyumba kule ndani, unaenda mwenye nyumba, huenda kuna maadui huko. Huyo sio mbwa huyo. Mbwa anapambana na maadui. Mwenye nyumba anajua kabisa kwamba huku kuna maadui. Anaposikia mlio wa mbwa umebadilika, mwenye mji anajua kuna shughuli huko inaendelea hapa. Sasa nitoe msaada kwa mbwa. Nitoe msaada kwa mbwa, kwa vile vile kuna shida kule. Mimi ni mlinzi, security wa mbinguni mimi. Ninapouona uovu popote ulipo, ni kwenye dini, unajificha kwenye katiba na sheria, unasema uovu wako. Dhambi ni dhambi. Dhambi sio katiba, dhambi sio sheria, dhambi sio siasa, dhambi ni dhambi, uovu ni uovu. Nimalize kwa kusomea maandiko haya. Ezekieli 3:17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, taifa la Mungu. Tanzania sasa hivi ndio taifa la Mungu duniani, ndio lenye akili. Wakubwa wenu wanayajua hayo, wanayajua. Ndio taifa ambalo dunia nzima sasa imeangazia kulitazama, lina nini nyuma yake. Mwanadamu, nimekuweka kwa mlinzi wa nyumba. Ezekieli 3:17. Nimekuweka kwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambia hapo mtu mbaya, hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyo mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake Nitaitaka mkononi mwako. Mimi ni mlinzi. Usifanye ubaya ukakimbilia kwenye siasa, ukakaa kwenye siasa alafu ukasema sitaonywa kwa sababu mhubiri akimwonya mwenye siasa akaingia kwenye siasa. Wahubiri mbwa bubu, mbwa bubu. Somea Isaya hapa. Wahubiri mbwa bubu, mbwa bubu. Na ambao wanasema hapana, tuombe, tuombe. Una watu kabisa, mtu wanasiasa wao wakitamka maneno ya kufunga makanisa, makanisa hayafungwi kwa sababu sasa hivi inasemekana siasa ni hila na utani. Eti wanasiasa yote wanayoyafanya, matamko yote wanayotamka, eti wanasiasa ni utani, wao wanatania. Makanisa nchi zote hizi, Kenya, Uganda, Rwanda, Zambia, wapi hivi yalifungwa kweli? Amri walitania wanasiasa. Nasikia maneno ya wanasiasa yenyewe hata akiongea leo yote ni utani, yote sio kweli. Sio maana ya siasa. Sio msomi wa mikaratasi tu. Google kwenye mtandao, siasa ni nini? Njia ya kufanya maamuzi kwenye jamii. Sasa sio maamuzi ya mizaha, sio maamuzi ya utani, ni maamuzi kabisa ya kuleta uelekeo wa watu, tuelekee wapi. Hata wanasiasa na siasa nyingine ambao mmeletewa kutoka huko nje, naona kana siasa ni kutukana matusi tu na kupinga kila kitu. Ukifanya jambo watu wameritikia, unasema ni sheria. Ukifanya jambo ukaona umefanya upumbavu, unasema ni utani. Tunarudi kwenye maana halisi ya siasa kutokea tarehe 28 mwezi wa 10 2020 kwenda huku mbele. Mbarikiwa wewe ni nani? Utajua mimi ni nani? Utajua mimi ni nani? Unaweza ukawa unijui wewe, lakini dunia inanijua, shetani ananijua, kuzimu kananijua, wazungu wananijua. Pitia klipu zangu uone kama kuna klipu chafu kuliko uchafu uliomo kwenye mitandao. Kwa nini walifunga? Walijua huyu ni tofauti na viumbe wengine. Ni tofauti na viumbe wengine. Huyu akitaka kuokoa nafsi ya mtu na kutoa ujinga, hila kwenye dunia, huyu anaitoa kweli. Na hii dunia inatawalika vizuri ikijaa uovu. Mbarikiwa ni nani? Waulize YouTube. Mbarikiwa ni nani? Waulize. Waulize Mbarikiwa ni nani? Waulize wazungu. Iulize dunia. Mimi naamini duniani kote sasa wanajadili huyu kwa nini kafungiwa, nini kiko nyuma yake. Na ufahamu uwezo wa maneno ninayoongea. Nafahamu kwanza ni maneno ambayo ninayaishi, alafu na dhamira ya dhati, ninavyosema ndivyo ninavyomaanisha, kwa kuishi ama kwa kufa. Hii inaitwa kufa na kupona, kalonde konyoka. Mtu ovyo tu kabisa, we ovyo, hata nchi haikujui. Ni vigumu sana nabii kuheshimika kwenye nchi yake mwenyewe. Isaya 56, nimalizie hapo mstari wa 10. Walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu. Kusomea mimi sio mbwa niliye bubu. Isaya 56 mstari wa 10. Narudia tena, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Mchungaji usiweza kufahamu neno. Mchungaji anaona uovu tu, ndio maana mpaka makanisa michafu ina watu wachafu, mizizi, mitapeli, mizi. Huko mimi kwa nini nawaombea?
Kazi ya Biblia hii, alichotumwa mhubiri ni kuongea dhambi. Soma Isaya 58:1 na Yeremia 7 kuanzia 1. Kazi ya mhubiri ni kusema dhambi na mwenye dhambi kumsema, na kusema haki na mwenye haki kumsema. Sema dhambi na mseme mwenye dhambi. Yesu anasema ulimwengu unanichukia kwa sababu nawaambia kazi zake ni mbovu. Seme dhambi kama utakuwa salama. Mchungaji wenyewe mbwa bubu, mchungaji wa mshahara, naombea. Tuna nani aombi? Nani aombi? Kanisa gani mnaomba? Mmezidi sana kosikazi tunavyoomba. Kanisa gani mnaomba? Kanisa lipi unalojua wewe wanaomba limezidi sana kosikazi wanavyoomba? Kanisa gani? Kaskazi tunaomba sana. Kufungua ibada masaa mawili matatu kila siku ya ibada. Kila siku zaidi ya masaa mawili matatu watu wanaomba usiku kucha, watu wapo wanaomba. Miaka imepita sasa. Kanisa gani wanaomba sana zaidi ya tunavyoomba? Nani aombi? Tunaomba tupate nguvu ya kukemea uovu. Tupate nguvu ya kukemea uovu na kuianika haki hadharani. Hii ndo haki, huu ni uovu. Mwanadamu yoyote anayekosea akemewe. Tarehe 28 naenda kupiga kura ya adhabu. Hii clip hata ukisikia baada ya tarehe 28, haya niliyoyasema ndiyo yatakuwa sehemu ya uongozaji wa Tanzania mpya itakayokuwa ni jogoo anayewika kote duniani. Naamini kila uliye upande wa Tanzania, kila uliye upande wa Mungu umefarijika sana sana na maneno haya niliyozungumza. Nakutakia neema nyingi ya Kristo Yesu katika maisha yako yote. Amen.